Halo halo marafiki, hamjambo? Karibuni sana kwenye kipindi chetu kipya. Kwenye kipindi hiki tutajifunza kuhusu Yesu Kristo, kuhusu kuzaliwa kwake, kuhusu maisha yake, jinsi ambavyo alivyoishi na watu humu duniani, jinsi anavyoishi ndani ya mioyo yetu kutoka sasa na mpaka pale atakaporudi tena. Katika kila sehemu ya kipindi hiki tutasikia kutoka kwa neno la Mungu, tuweze kujifunza jinsi na ambavyo Yesu alivyoishi humu duniani. Alafu kila mwisho wa kipindi tutasali pamoja. Naam. Vile vile pia tutasoma kuhusu upendo wa Yesu, jinsi ambavyo upendo wake unazidi kuwa ndani ya mioyo yetu, jinsi ambavyo upendo huo unafanya sisi tuweze kupenda watu dunia nzima na tuweze kubadilisha ulimwengu mzima. Basi leo kwenye hii sehemu yetu ya kwanza tutajifunza kuhusu Yesu Kristo, jinsi ambavyo alivyozaliwa na jinsi ambavyo alivyoishi na jamii yake humu duniani. Basi hebu tusikie jinsi ambavyo Yohana anasema kuhusu kuzaliwa kwa mwanga. Ungana nami kwa muda usiokuwa mrefu.
Hapo mwanzo alikuwako Neno. Huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Tangu mwanzo huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote viliumbwa kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru hung'aa gizani, nalo giza halikuishinda. Alikuja mtu mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Alikuja kama shahidi apate kuishuhudia hiyo nuru, ili kwa kupitia yeye watu wote waweze kuamini. Yeye mwenyewe hakuwa ile nuru, bali alikuja kuishuhudia hiyo nuru, kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni. Huyo Neno alikuwa ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kwa yeye, haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, lakini wao hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hawa ndio waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Neno alifanyika mwili, akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alishuhudia habari zake, akapiga kelele akisema,
Huyu ndiye yule niliyewaambia kwamba yeye ajaye baada yangu ni mkuu kuliko mimi, kwa kuwa alikuwako kabla yangu.
Kutokana na ukamilifu wake, sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Mose, lakini neema na kweli imekuja kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha.
Ala, mbona kuna giza huku? Tunawezaje kuona pasipokuwa na mwangaza? Ala, aha, mwangaza ni muhimu sana. Manake mwangaza hutupatia uwezo wa kuweza kuona mbele, Tupatia uwezo wa kuweza kujua aliye mbele yetu, aliye nyuma yetu. Mwangaza ni muhimu zaidi. Ndio maana Mungu alipoumba ulimwengu, jambo la kwanza alikisema ni nini? Wacha kuwe na mwangaza. Alafu hapo hapo mwangaza ukawa. Yohana alisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu na ni wa ajabu zaidi. Alipoumba ulimwengu mzima, alimtoa mtoto wake akaja hapa duniani, akaishi na mwanadamu. Na alikuja kwa umbo la mwanadamu na umbo la mtoto, akakaa na watu waliokuwa naye huo wakati, na akawa nuru maishani mwao. Na hiyo nuru ikang'ara, na hiyo nuru iko mpaka kwetu hivi sasa. Hiyo nuru inafaa ing'are maishani mwako, kwa marafiki wako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako wote. Yafaa waone nuru ya Yesu maishani mwako, ili upendo wa Yesu Kristo uweze kusambaa kwa hao wote.
Kuna wakati ambapo huwa tunahisi hofu ama tunakosa tumaini maishani. Wakati kama huo, nafaa utambue kwamba ile nuru iliyo ndani yako inaweza kung'aa kutoka ndani mpaka nje. Kwa hivyo wewe hufai kuogopa, inafaa uwe na ujasiri, maana nuru iliyo ndani yako ni kuu zaidi. Najua wengi wenu huwa mnajua ile story iliyosema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini swali ni, twafahamu vizuri kuhusu kuzaliwa kwa Yohana? Je, twajua wale wazazi waliomzaa Yohana? Twafahamu kwamba Yohana alikuwa na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo? Tuangalie mambo hayo. Lakini kabla ya kutazama hiyo hadithi, nataka ufahamu ya kwamba wakati wote unapohisi hofu, wakati wote unapohisi wasiwasi, hufai kuwa na uoga. Nuru iliyo ndani yako inaweza kuangaza kutoka ndani mpaka nje. Tazama. Ala, tena stima, mwangaza unapotea.
Mwezi wa sita baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yosefu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika kaja kwake akamwambia.
Salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe.
Maria akafadhaishwa sana maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia.
Usiogope Maria, umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume na utamuita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa Aliye Juu Sana. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Maria akamuuliza huyo malaika.
Maadamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje?
Malaika akamjibu.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Tazama, jamaa yako Elizabeti amechukua mimba katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita, yeye aliyeitwa tasa. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Maria akasema.
Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka akamwacha.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Naam. Kila wakati ninaposoma hii hadithi ya Yohana, najifunza jambo lipya. Yohana alizaliwa na wale wazazi wake kama miujiza. Zakaria alikuwa pale katika ile jumba akatokelewa na malaika, akamwahidi kwamba atapata yule mtoto na atamuita jina lake Yohana, kumaanisha kwamba ni Mungu wa neema. Muujiza huu ni muujiza ambao Zakaria aliusubiri sana. Manake Zakaria alikuwa ni mzee na Elizabeth pia mkewe alikuwa ni mzee. Na kwa kweli wazee kama hao ni ngumu sana kupata mtoto. Lakini sababu ni muujiza wa Mungu ulitendeka na wakapata mtoto. Hebu fikiria, huyu Yohana kama ni muujiza, Yesu je? Manake muujiza huo huo ndio ulimtokezea yule Maria. Tunamuita kwamba ni Bikira Maria. Alikuja pale malaika akamwambia, Maria, umebarikiwa maana wewe umechaguliwa kumleta mwana wa Mungu humo duniani. Basi muujiza kama huo ni muujiza ambao watu walikuwa wanausubiri sana. Maana watu walikuwa utumwani. Wanaisraeli walikuwa utumwani wakisubiri kuja kwa Mwokozi atakayewakomboa kutoka mikono ya Warumi wakoloni. Na Yohana na Yesu walikuwa na uhusiano. Maana Yohana alikuwa mkubwa wake kidogo, Yesu alikuwa ni mdogo kidogo. Lakini Yohana alitumika sana kutengeza njia kwa Yesu Kristo.
Yohana alikuwa ni kama sauti kule jangwani. Sauti hiyo ilikuwa inasema kwamba tengezeni njia, maana Mwokozi amefika. Mimi na wewe pia yafaa tuwe sauti kama hiyo. Unafaa kuwa sauti ya ulimwengu, uweze kuambia watu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Yesu. Kwa hivyo Yesu pia hivi karibuni anakuja. Hufai kuogopa. Mara kwa mara babangu alikuwa akisoma magazeti ama akisikiza habari, ndiposa aweze kujua kinachoendelea katika mtaa ama katika dunia. Hivyo basi lazima mimi na wewe tuweze kuambia watu kuhusu habari ya Yesu Kristo. Babangu asiposikiza habari ama kuangalia matangazo hawezi akajua kinachoendelea duniani, lakini akisoma ile habari anapata ufahamu zaidi. Hivyo basi mimi na wewe inafaa tuwe tayari kuambia watu habari ya Yesu, tuwe tayari kutangaza ujio wake humo duniani. Tunaposoma kuhusu habari ya Yesu Kristo, tunajawa na furaha na ujasiri ndani mwetu. Lakini kumbuka ya kwamba uzaliwa kwa Yesu Kristo haikuwa rahisi. Maanake wazazi wake ilibidi watoroke, walikuwa na hofu. Maanake yule Yesu kidogo tu auawe. Wakakimbia kwenda katika ule mji wa Misri ili wapate ule usaidizi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anamtazama sana yule mtoto Yesu, akimlinda ili tuweze kupata ile uhuru na ujasiri wetu. Sasa basi, hebu tusikie yaliyotokea kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Tazama.
Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyofanyika wakati Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu. Kila mtu alikwenda kuandikishwa katika mji wake alikozaliwa. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudi mpaka Bethlehemu, mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa na ukoo wa nyumba ya Daudi. Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa naye alikuwa mjamzito. Wakiwa Bethlehemu, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia, naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatukia, na utukufu wa Bwana ukawang'aria kotekote, wakaingiwa na hofu. Lakini malaika akawaambia.
Msiogope, kwa maana tazama nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe.
Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyu malaika wakimsifu Mungu akisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao wakisema.
Twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia, ambayo Bwana ametuambia habari zake.
Hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakawakuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori la kulia ng'ombe. Walipomwona yule mtoto, wakawaeleza yale yaliyokuwa wameambiwa kuhusu huyu mtoto. Na hao wote waliosikia habari hizi wakastajabia yale walioambiwa na wale wachungaji wa kondoo. Lakini Maria akayaweka mambo haya yote moyoni mwake na kuyatafakari. Wale wachungaji wakarudi huku akimtukuza Mungu na kumsifu kwa ajili ya mambo yote waliokuwa wameambiwa na kuyaona.
Shetani alikuwa anajaribu kuharibu mpango wa Mungu wakati Yesu alipozaliwa humo duniani, lakini hakuweza. Yusufu alikuwa na wasiwasi na hofu ndani mwake, lakini Mungu alimtuma malaika wake na akaja akampatia amani. Yusufu alikuwa na hofu zaidi, lakini alimtii Mungu kwa kila kitu ambacho alimwambia afanye.
Mfalme Herode naye alikuwa na wasiwasi zaidi aliposikia kwamba mfalme wa pili amezaliwa. Hapo ndipo akaamuru kwamba watoto wote wa kiume waweze kuuawa. Lakini malaika naye akamjia Yosefu katika ndoto na kumwamuru kwamba aweze kumchukua mtoto Yesu na Maria mamake waweze kwenda katika mji ule wa Misri. Mara nyingi shetani anawaogopa nyinyi watoto, maana anajua kwamba mmejawa na Roho Mtakatifu na nguvu. Wakati wa Musa, Farao aliwaua watoto wengi sana wa Bwana, lakini Mungu aliwaokoa watoto wake kutoka utumwani Misri. Farao alilipia kiburi chake pale ambapo watoto wa Misri wote walipata uhuru wao. Yesu alisema kwamba utakwenda mbinguni kwa sababu unamwamini na unampenda kwa moyo wako wote. Mungu alithibitisha kwamba Yesu ndiye Mwokozi pale alipotuma malaika wake kwa wachungaji na magi. Yote haya yalitokea kwa sababu Mungu alitaka kutuambia kwamba sisi ni watoto wake. Pale ambapo alikuja katika mwili ama alikuja kama mwanadamu kutuokoa. Katika kila mwisho wa kipindi hiki tutakuwa na maombi, na maombi hayo tutakuwa tunayaweka kwenye kamba, na hii kamba hata wewe pia unaweza ukakuwa nayo. Tuweze kujikumbusha jinsi na ambavyo Mungu anatupenda sisi kama watoto wake. Tungependa kuomba hivi sasa. Asante Yesu kwa upendo wako. Ulikuja duniani kwa ajili yetu sisi. Wewe ulitujua na kutufahamu hata kabla ya kuzaliwa. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Asante manake umetufanya sisi kuwa watoto wako. Tufundishe Bwana kutii kama vile Yusufu alivyokutii katika magumu yake yote. E Bwana, tunaomba kukuona na kukupenda kila siku, kwanza kama ulivyotupenda mwanzo. Tusaidie kuwapenda wengine kama ulivyotupenda, kwa sababu wewe ni upendo. Asante Bwana kwa kunipenda na kwa sababu ulikuja kwa ajili yangu. Amina. Katika sehemu inayofuata tutaendelea na hadithi na kuona kile ambacho kilitokea kwa Yesu na Yohana wanavyokuwa. Nimekuwa wako Ticha Sadika. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa heri. Bye.